Play off ambapo klabu ya Yanga inakwenda kucheza dhidi ya klabu kutoka Tunisia, Club Africain. Kwanza Watanzania ambao wanakutazama this time wanatamani wafahamu kwamba wanamwangalia nani?
Wanamwangalia Justini.
Justin.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa Yanga kwanza unautazama vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kwanza utakuwa mzuri na pia naamini kwamba leo tunashinda. Ndio.
Kitu gani ambacho kinakupa kiburi useme kwamba leo mnashinda?
Kwanza kiburi cha kwanza ni kikosi kizuri, pia tuna kocha mzoefu, alafu pia anawajua wenzao maana yeye ni Mtunisia. Na lazima anajua ndugu zake, mbinu zao zote na lazima sisi tushinde. Ndio.
Mna kikosi kizuri lakini inafahamu inajulikana kwamba mlichemka kule kwenye klabu mabingwa kule, klabu bingwa. Kiasi kwamba mkarejea hapa kwenye playoff, baadaye mnatakiwa muende kwenye shirikisho. Kipi ambacho mnasema mna klabu mna kikosi kizuri?
Ni kweli tulivyoanza mchezo wa kwanza hapa nyumbani ndio tumekosea kwa sababu ilikuwa tupata hata goli zaidi ya 3. Lakini bahati mbaya upande bahati ilikuwa upande wetu. Basi tukatumai kwamba hata upande wa pili kule tukafanya vizuri, lakini kwa sababu najua wenzetu kule wana figo nyingi sana. Tukafanya mambo na vipi, nafikiri mwenyewe umejua, umeona. Basi tukaumia, lakini tulivyorudi tukajua tulikosa wapi, na naamini hata rais wetu ameongea ukweli kwamba sehemu ambayo tuliumia alijua na amerekebisha kila kitu, na tunajua kama mambo yatakuwa mazuri. Na tunahakika maana wachezaji wote jumla wametuambia kwamba lazima washinde, hawatarudia haya makosa. Na sisi kama shabiki, hasa mimi mwenyewe hapa, mimi mwenyewe ni mwanachama. Kwa hiyo naamini leo tunashinda kwa 100%, ndio ushindi upo.
Mnashinda kwa 100%.
Ndio.
Unahisi mnashinda goli ngapi?
Zaidi ya 2.
Zaidi ya 2.
Yeah.
Mathalan ukagewa viatu vya kocha Nabi, wewe sasa ndo kocha Nabi. Jaribu kupanga kikosi ambacho kinakwenda kumnyoa Mtunisia. Kikosi chako kimekaje?
Goli anakaa Diarra. Namwambia anakaa kama kawaida yetu Juma Shabani. Juma tunamweka nani mwana mdogo Kibwana. 4-5 naweka, nafikiri Baka anaweza akachukua nafasi ya Mwamnyeto. Alafu 5 anacheza bwana mdogo, mwili mdogo nani Jackson Job. Alafu tunakwenda katikati, lazima tumweke Bangala na Aucho. Alafu mbele kidogo tunamtia bwana nani, bwana Aziz Ki. Alafu namba 7 tunamtia huyu Mkongo nani Morocco. Alafu namba 11 tunamtia mzee wa speed Morrison. Alafu mbele pale na mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Ya. Kikosi tu lazima ni kikosi cha mauaji. Kwa hiyo lazima tushinde, kita kikosi tu lazima tushinde.
Feisal Salum anaanzia benchi.
Inawezekana kwa sababu nafikiri kwenye mechi ya kwanza ambayo tumecheza mkondo wa kwanza na Al Ahly walivyowekwa wote wawili, maana mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kuna kipindi watu walaumu sana, kwa nini wote wanacheza wakati mmoja? Lazima mmoja amwachie mwenzie ili aje kupata nguvu kipindi cha pili. Ndio inawezekana.
Kumekuwa na maneno mengi sana kwa wapenzi wa klabu ya Yanga, wanaamini kwamba Tuisila Kisinda kwa sasa hayupo kwenye form au kwamba uwezo wake umeisha. Wewe binafsi unakubaliana nao?
Mimi binafsi sio kweli, kwa sababu kuna kipindi mchezaji anaweza kashuka kiwango na mwisho wa siku akajirekebisha. Unajua alivyotoka Tunisia, Morocco kule alikuwa kwenye mazingira magumu, maana alikuwa hachezi. Unajua mchezaji akishakuwa kwenye benchi mara nyingi huwa anashuka kiwango kwa sababu haperform vizuri. Lakini anapokuwa na uzoefu tumwachie muda, maana muda utapatia mwangaza zaidi. Ndio.
Unaona wapi leo nani BM3 Bernard Morrison?
Yule mzee wa jamani mzuri, mimi namwamini kwa sababu hata mchezo wa kwanza hapa nyumbani Al Hilal uliona mambo yake yalikuwa mazuri. Na imani pia kipindi hichi atafanya vizuri, hata siku ya leo lazima atafanya mambo mazuri.
Lakini imekuwa ni mtu ambaye anayegharimu sana timu miasilasila yake ile.
Ni kweli, ila tusimchukulie kwenye mambo mabaya, tumwangalie mambo mazuri anafanya namna gani, anatetea timu namna gani. Ndio hivyo.
Mnakwenda kushinda 2, mathalani ikatokea vice versa ama vice vice, nyinyi ndio mkapigwa 2.
Ni kweli ni mchezo. Huu ni mchezo, hata kama tukifungwa mimi siamini kama tunaweza tukaumia sana, kwa sababu mchezo una mambo matatu. Sawa? Mmoja, Arsenal tunaweza tukafunga tukasuluhu. Lakini kwa sababu tuko nyumbani ni mashindano ya kutoana, lazima tufanye vizuri tushinde. Hapa ni lazima tushinde, mimi na hakika tutashinda. Ndio.
Wewe binafsi klabu ya Young African na klabu African, ipi ni klabu kubwa?
Kiafrika kiukweli, kama mshabiki, kama mwanachama, najua Club Africain ina angalau ina ukubwa wake fulani kihistoria ya nchi yao. Ila sisi pia hapa nyumbani tuko vizuri. Ila naamini kwa sababu sisi ndio mabingwa wa nchi hii, lazima sisi ndio kwa kubwa, sababu tuna ubora wetu. Ndio.
Klabu African iliweza kucheza na Kipanga mwanzoni, mchezo wa kwanza alitoka suluhu, baadaye akaenda kumpiga Kipanga goli 7. Mmejiandaa kupokea goli zaidi ya 7 ama goli 7?
Si hatuwezi. Maana kwa Kipanga wale ni wadogo, wale wadogo zetu. Sasa ukisema Kipanga na ni kama unalinganisha Yanga Na Geita. Kwa hiyo haiwezekani. Sisi ni wakubwa zaidi ya Kipanga na tunahakika leo tunashinda.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanaamini kwamba leo Yanga haiwezi kushinda.
Najua ndugu zetu watani wa jadi, najua Simba ndo wanaongea sana mambo mengi mtaani. Ila waambie kwamba lazima leo tushinde. Lazima tushinde na watasikia aibu baadaye.
Bwana, shukrani sana.
Asante.